Msikilizaji wangu, na kualika tena katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka haya ni makala ya uchambuzi wa katuni mbalimbali kama zilivyokusanywa na MwAnA kWeTu kutoka vyanzo kadhaa wa kadhaa, kubwa yakizingatia maudhui yanayogusa jamii ya wanyonge. MwAnA kWeTu anakipiga kipenga chake cha kuyaanza makala haya huku mkono wake wa kuume umeikamata katuni iliyochorwa inayoonyesha misumari mitatu, miwili iliyopinda na mmoja ukiwa umesimama wima vizuri. Kwa hakika misumari miwili imeshindwa kugongelewa vizuri na ni uharibifu wa rasilimali. Cha kustajabisha, nyundo inaendelea na kazi kwa msumari wa tatu. MwAnA kWeTu anajiuliza, je, msumari wa tatu matokeo yake yatakuwa hasi au chanya? Kwa jicho la uchambuzi la MwAnA kWeTu anaamini kuwa unapofanya kazi yoyote ili iweze kufanyika vizuri, yapo mambo kadhaa ya kuzingatia: ujuzi wa anayefanya kazi hiyo, uimara wa vifaa vya kufanyia kazi hiyo na mazingira ya kazi husika. Hivyo ndivyo inavyotokea katika misumari hii miwili. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kuyazingatia hayo ili kupata ufanisi wa kazi. MwAnA kWeTu anaamini kama haya matatu yakitiliwa maanani, basi msumari wa tatu utakuwa salama. MwAnA kWeTu anaigubika katuni hiyo ya nyundo na anaigubua katuni ya pili iliyochorwa na Saidi Mikaeli. Katuni hii ya Saidi Mikaeli imepachikwa katika kurasa kadhaa za DW Kiswahili, na hapa kunaonekana vijana mmoja wa kike na mwingine wa kiume wakiwa wamevalia kileoleo. Mvulana anasema yeye huwa anatumia mitandao kucheza kamali, naye msichana anajinasibu kuwa yeye anaweka taarifa za mahusiano yake. Mbele ya katuni hii kuna maneno yanayowashawishi kuwa simu zitumike kwa akili ili kujipatia fursa za kujiongezea kipato. Nia ya shirika la utangazaji la Ujerumani kuichapisha katuni hii ni kunadi kwa wasikilizaji wake, hasa vijana, wachangamkie fursa za mitandao na kuachana na matumizi yasiyofaa.
And feel Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always take a chance at Jabulani.
Safari ya kuzisaka katuni inaendelea sasa. MwAnA kWeTu anaichukua katuni ya tatu inayoonyesha watu wawili, mmoja ni maskini na mwingine ni serikali, ambapo wametenganishwa na bango linalochorwa picha ya mtu. Huyu maskini amevalia misurupwete kama vile anatakiwa kuchezeshwa kidumbwedumbwe. Huyu serikali anaonekana anamchora huyu masikini, japokuwa wajii unafanana, lakini picha inayochorwa inaonyesha huyu masikini mambo yake safi katika mchoro, sivyo kweli anavyoonekana katika picha halisi. Masikini huyu anaonekana mambo yake safi katika picha na sahani yake imejaa chakula tele na minofu, wakati sahani halisi imejaa mifupa na wala haina chochote. Hilo linamstajabisha MwAnA kWeTu na kujiuliza, vipi baba government, kulikoni? Unatakiwa kumchora masikini namna alivyo.
I don't want no fly guy. I just want a shy guy. That's what I want, yeah. You know what I want, yeah. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy. The man them inna the party, party, party. The whole of them sexy, sexy, sexy. Watch them just a follow me, follow me, follow me. Everywhere me go, the man them a rush me. Yes, I will for pretty boy, I want to love me. I need them love. Yes, I need them love. Show them know me sweet and me sexy. Everywhere me go, me say me ever ready. I need them love. Yes, I need them love.
MwAnA kWeTu Anaisogeza katuni ya nne. Katuni hii inaonyesha jitu moja kubwa lenye magwanda, mabuti na marungu. Jamaa huyu mwenye mabuti na marungu anaonekana kuzurura katika eneo lenye giza totoro. Mbele ya jamaa huyu kuna jamaa yupo kando ya shimo. Jamaa huyu amepewa kibandiko online huku akiwa ameyakodoa macho akichungulia akihofia usalama wake. Mbele yake kaweka kitita cha fedha ambazo kunaonekana noti na sarafu juu yake ili amkabidhi bwana mkubwa huyu jitu. Kwa hakika katuni hii inatilia maanani namna online media zinavyoendeshwa kwa tabu, kukiwa na kodi, vibali, leseni lukuki. Kwa hakika gharama hizo mchoraji wa katuni hii Masudi Kipanya anaona zinanyima raha online media na ni kandamizi. Mchoraji wa katuni hii anatamani mazingira bora ya uendeshaji wake. MwAnA kWeTu anakumbusha jukumu la serikali sio kuweka vibali, leseni na sheria na kanuni lukuki tu, bali kuboresha mazingira yawe rafiki ya kuifanya kazi hiyo. Mitandao hii inaweza kuifanya kazi hiyo bila vibali, bila leseni, na huku serikali ikakusanya kodi kupitia vifaa vinavyouzwa madukani na hata gharama za vocha na umeme. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ile ya 18 inasema bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje mawazo yake na kutafuta, kupokea, kutoa habari na dhana zozote kupitia chombo chochote bila ya kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa mawasiliano yake kutoingiliwa kati. Nia ya MwAnA kWeTu sio kuitilia maanani sana hii ibara ya 18.1, bali inalenga shabaha yake katika ibara ya 18.2 ambayo inasema kila raia anayo haki ya kupewa taarifa wakati wote kuhusu matukio mbalimbali nchini na duniani kote ambayo ni muhimu kwa maisha na shughuli za wananchi na pia juu ya masuala muhimu kwa jamii. Je, ibara hii ilifutwa katika katiba yetu?
Oh, come on, yeah. Well, I try to tell you so, yes I did, but I guess you didn't know. As I said, the story goes, baby, now I got the flow, 'cause I know it from the start. Baby, when you broke my heart, that I had to come again and show you that I'd win. You lied to me. All those times I said that I love you. You lied to me. Yes, I tried. Yes, I tried. You lied to me.
Hapa ndiyo kusema unapoona mtu anaendesha mtandao wa kijamii, blog, runinga, redio, magazeti, huyu ndugu katumia muda wake, anatumia pesa yake ya kuwanunulia watoto wake ugali, akaiwekeza huko. Anachokifanya anaisaidia serikali kwa mujibu wa ibara hiyo ya 18.2. Huu ni wajibu wa serikali.
Here I go. So I'm back up in the game, running things to catch my swing, letting all the people know that I'm back to run the show. 'Cause what you did, you know was wrong, and all the nasty things you done. So baby, listen carefully.
MwAnA kWeTu anatumia katuni ya Masudi Kipanya kukumbusha wajibu huu wa serikali na kuyaweka mazingira mazuri. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, hadi hapo ndio natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka tu msikilizaji wangu, katuni zangu nne siku ya leo ni ile ya nyundo na msumari, ile ya vijana na matumizi ya mitandao ya kijamii, ya tatu ni namna serikali inavyomtazama masikini, na ya mwisho ni ya Watan Masudi Kipanya juu ya malipo ya mitandao ya kijamii. Kumbuka tu, masikini anapaswa kuchorwa namna alivyo. Hili ni jukumu la serikali. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.